Black Lives Matter. Oh yes. Unajua tunaweza fikiria kwamba hii mambo inafanyika huko Marekani peke yake ama nchi za wazungu peke yake, lakini nataka turudi katika Kenya hii yetu, nchi zetu za Afrika. Here in Africa, back home, black people are facing racial discrimination based on their skin color in their own land. I'm telling you. I'm telling you, black people are facing racial discrimination here at home in Africa. Even in Kenya, black people are facing racial discrimination. I'm telling you, it is happening here at home. There are places in Kenya here you cannot be allowed to rent an apartment because you're a black person. If you go to Westlands, you go to Parklands, even Langata here, where we have Asian communities, where we have Indians, you cannot be allowed to rent an apartment. Racial discrimination here at home. Kuna mahali Kenya hii mtu mweusi anabaguliwa kwa sababu ya rangi yake nyeusi. Kenya hii, wakati tunazungumza mambo ya ubaguzi wa rangi, hatumzungumzii mzungu peke yake. Mtu mweusi anabaguliwa na mzungu, anabaguliwa na Muhindi, anabaguliwa na Mchina. Kwa hivyo wakati tunasema Black Lives Matter, lazima tuangalie Kenya hii yetu. Ukienda hapa Parklands, ukienda hapa Westlands, Nairobi hii, hapa Langata, kuna mahali wewe mtu mweusi hauwezi kukubaliwa kuishi. Kama wewe sio Muhindi, huwezi ukaruhusiwa kuishi pale. Hata wakati wewe mtu mweusi unapita hizo njia za Wahindi hapo Parklands, hapo Westlands, hata hapa Langata, Wahindi wanakuangalia namna hii kwa sababu wewe ni mweusi. Kwa hivyo kuna vita ambazo tunafaa kupigana Kenya hii. Muhindi alitoka kwa India akakuja hapa Kenya, ameanza kutubagua. Muhindi akikuangalia naona kwamba wewe sio mwanadamu kamili. Racism ambayo inatoka kwa Muhindi, ambayo inatoka kwa Mchina ni hatari sana kuliko hata ile racism ya mzungu. I'm telling you. Watu wetu weusi ambao wanafanya kazi kwa Wahindi huwa wanachapwa, ambao wanafanya kazi katika kampuni za Wahindi huwa wanachapwa. They face racial discrimination hapa Kenya hii. Sasa imefika wakati ni lazima sisi watu weusi tuko hapa Kenya, sisi wa Kenya weusi ni lazima tuzungumzie maneno haya kwa sababu yanafanyika, yanafanyika. Wakati hauwezi kukubaliwa wewe Mkenya uishi mahali fulani kwa sababu wewe ni mweusi, wewe sio Muhindi ama wewe sio Mchina, mjue kwamba kuna ubaguzi wa rangi Kenya hii. Kama Wahindi hawawezi kukubali sisi tuchangamane kama binadamu, kama watu, they have no space, they have no place in our country. So there is a form of integration that is needed to be done here in Kenya. Kwa sababu ile ubaguzi inatokana kwa Muhindi, ile ubaguzi wa rangi inatokana kutoka kwa Chinese, inakuwa ni hatari hata kuliko ubaguzi ya mzungu. Hakuna wakati Muhindi amewahi kuangalia mtu mweusi hivi amuheshimu kama binadamu. I'm telling you, Wahindi, mwache kutubagua Kenya hii. Jua kwamba hii ni karne ya 21. Nyinyi wa China mko Kenya hii. Understand? Hatuwezi kukubali ujinga ya kukubaliwa katika nchi yetu ya Kenya. Hiyo ndio message niko nayo kwa Wahindi wote wako Kenya hii.
Wa Chinese wote wako Kenya hii waelewa kwamba ujinga yao ya kubagua sisi watu weusi imefika mwisho. Huwezi kukubaliwa. Hamwezi toka kwenu mfike hapa mwanze kutubagua kwamba kuna mahali fulani hapa Nairobi huwezi kukubaliwa kuishi kwa sababu wewe ni mweusi. Kuna mahali hauwezi kupita kwa sababu wewe ni mtu mweusi. Kampuni zote za Wahindi, top management ni Wahindi peke yao. Ubaguzi kama huo ni lazima tusimame. Black Lives Matter.